Ni ngumu kufahamu Nasreddine Nabi amekuja Dar es Salaam kufanya nini, lakini kwenye mazingira ambayo Simba Sports Club haina kocha mkuu, lakini Young Africans Romain Folz anatajwa kwamba maisha yake ndani ya Young Africans sio marefu, so anything can happen. Inaweza kuwa amekuja kutembea kwa sababu amewahi kuwepo nchini Tanzania kama mwalimu mkuu kwenye kikosi cha Young Africans, lakini kuna wakati alikuja Dar es Salaam akihusishwa kuja kumtafuta Faisal Salum, lakini kuna wakati alikuja Dar es Salaam akihusishwa kujiunga na Azam Football Club. This time around Simba hawana mwalimu, pia wanatajwa kuhusu uwepo wa Nasreddine Nabi kuhitajika kwenye kikosi cha Simba Sports Club, na ni juzi tu baada ya mchezo wa Simba na Gaborone, kocha wa I mean, mwenyekiti kwa upande wa wanachama wa Simba Sports Club Murtaza Mangungu alisema very, very time soon wanaenda kumtangaza mwalimu wa kikosi cha Simba Sports Club. Na Ahmed Ally pia leo kupitia vyombo mbalimbali vya habari ameweza kuweka bayana kwamba anytime soon wanaenda kumtangaza mwalimu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa ukiunganisha dots na kuja kwa Nasreddine Nabi, maana yake ni kwamba anything can happen. Inawezekana amekuja kujiunga na Simba Sports Club, inawezekana amekuja kuchukua mikoba ya Romain Folz, kitu ambacho mimi sikioni kikitokea. Maybe kwenye 100% naweza nikatoa 10% ya Nasreddine Nabi kurejea ndani ya viunga vya Young Africans, lakini on the same page kwa pasenti hizo hizo naweza nikatoa 80% ya Nasreddine Nabi kuhitajika au kuwa mwalimu wa Simba Sports Club, kwa sababu as we speak ni free agent baada ya kuwa amekuwa suspended kwenye kikosi cha Kaizer Chiefs, na zinaongelewa taarifa mbalimbali, taarifa nyingi zinazohusiana na Nasreddine Nabi kwamba hahitajiki tena kwenye kikosi cha Kaizer Chiefs. So kwangu mimi nadhani tujipe muda, tutafahamu ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea kwa Nasreddine Nabi. Kama amekuja Dar es Salaam kutembea, sio kitu kibaya. Tanzania ni nchi nzuri sana ambayo kila anayekanyaga kwenye ardhi ya Tanzania anatamani next time arejee tena, so haitakuwa kitu kibaya, bado itakuwa ni kitu kizuri pia, kwa sababu anakuja kutembea, kuungana na rafiki zake wa Tanzania na kuenjoy maisha ya Tanzania. Lakini kama anakuja kuendeleza taaluma yake ya ukoch, kwa maana ya kuja kuwa mwalimu mmoja kwenye moja ya timu za ligi kuu Tanzania bara, yote yanawezekana. So tujipe muda, tutaona ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea. Very time soon tutakuwa tumefahamu. Ukisema nani anafaa kati ya Jose Riveiro na Nasreddine Nabi, ukiangalia kwenye karatasi utasema Jose Riveiro anafaa zaidi kwa sababu amefundisha kikosi cha Al Ahly, amefundisha Orlando Pirates, timu ambayo hawezi kuitofautisha sana na timu aliyokuwa akifundisha Nasreddine Nabi, timu ya Kaizer Chiefs. So Jose Riveiro kwangu mimi anaweza akawa hatua kadhaa mbele ya Nasreddine Nabi in terms of experience and achievement kwenye klabu ya Al Ahly na kwenye soka la Afrika kwa ujumla. Lakini Nasreddine Nabi sio mtu ambaye unaweza ukamwandamine na kusema kwamba this is not a coach. Hapana, wote tumeona ubora wake akiwa ni kikosi cha Young Africans. Baada ya muda mrefu Young Africans wakiwa hawapatikani kwenye ramani ya soka barani Afrika, walirejea wakiwa chini ya Nasreddine Nabi, wakafanikiwa kuingia hatua ya group stages baada ya kuwa wameondolewa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika na timu ya Al Hilal, lakini wakaenda kukutana na timu ya Club Africain ambayo kwenye mchezo uliofanyika jijini Dar es Salaam Young Africans walionekana kuwa dominated na Club Africain ya nchini Tunisia, wakaonekana kuwa favorite kwa advance kuingia hatua ya group stages kwenye kombe la shirikisho, lakini all of a sudden vitu vikawa tofauti kwa sababu Nasreddine Nabi ali capitalize kwenye mazingira ambayo watu wengi walikuwa wanampa pressure kwamba inawezekana alipaswa kuondoka, lakini akaenda kuachieve kile ambacho alichokiachieve na ikabaki kuwa historia kwamba baada ya muda mrefu au for the very first time Young Africans wamecheza fainali ya mashindano ya barani Afrika wakiwa chini ya Nasreddine Nabi. So that was history ambayo itaendelea kuishi kwenye vitabu vya kumbukumbu vya soka la Tanzania, hasa hasa ndani ya klabu ya Young Africans.